Karibu tena wakati huu na tuweze kuwa pamoja leo, siku nyingine tena tuweze kuangalia kipindi kingine ambacho kitatupa mwangaza kwamba ni wapi tunaelekea na ni wapi tuweze kuweza kuzingatia na tuweze kufanya vizuri pale ambapo tunaenda kukutana na mambo ya mitihani. Sasa leo tuko katika kipengele kingine au somo lingine la chemistry practical area of concentration. So kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi wa shule, lakini pia kama ni private candidate, karibu sana katika kipindi hiki. Nitakuhabarisha maeneo muhimu ambayo unapaswa kuyazingatia. Nitakupitisha kwa uchache kabisa lakini baada ya hapa utaweza kuwasiliana nami kuweza kupata mengi zaidi. Examination preparations ni muhimu uweze kujiandaa na kufanya vizuri. Kama ni mwalimu uweze kuwaandaa wanafunzi wako na waweze kuwa katika ubora ambao wakifanya vizuri na wewe unakuwa bora zaidi. Chemistry practical inaweza kawa ni 2A, 2B au 2C kulingana na mitihani ambayo ipo. Sasa tunajiandaa katika maeneo gani? Karibu sana tuweze kuwa hapa. Acid base titration ni topic muhimu na ni swali ambalo mwanafunzi yeyote anayesoma kidato cha nne anapaswa kufahamu kwamba unaenda kukutana na titration practical. Itawezekana inategemea ni compound gani ambayo ataenda kutokea katika. Kwa hiyo lazima ujiandae vya kutosha. Compound ambayo unaweza kukutana nayo ni kati ya potassium hydroxide na hydrochloric acid. Hiyo ni compound ambayo unaweza ukakutana nayo. Kwa lazima ujifunze uweze kujua namna ya kufanya reaction. Another compound ni sulfuric acid na sodium hydroxide. Ni compound pia ambayo unapaswa kuifanya kutafuta swali lake na ukaweza kubalance equation, miongoni mwa njia bora ya maandalizi. Another compound ni oxalic acid au tunasema ni ethanedioic acid against the sodium hydroxide, na hii inaweza ikawa katika form tofauti. Unaweza ukakuta imeandikwa CH2O4 na H2, hiyo ni oxalic acid. Nyingine ni sodium bicarbonate against hydrochloric acid, and then ni ammonium hydroxide ambao niseme ni ammonia solution against hydrochloric acid. Kwa hiyo ukitizama sodium bicarbonate ni weak base against strong acid. Acetic acid na sodium ni weak against strong, lakini pia ammonia ni weak base against hydrochloric acid. Kampuni nyingine sodium against hydrochloric acid, strong and strong reactant, acetic acid weak acid, and the sodium hydroxide which is strong base. Vile vile kuna sodium carbonate against hydrochloric acid. Sodium carbonate is it weak or strong? Wakati unafanya titration just tumia methyl orange katika sodium carbonate. Another compound ni nitric acid na sodium hydroxide. Tafuta reaction ya hiyo compound, reactions uweze kupata, itapata sodium nitrate na water. Magnesium carbonate against hydrochloric acid. Ni vitu muhimu ambavyo unapaswa kufanya mazoezi na kujiweka katika wakati mzuri. Hii ni topic miongoni ambayo unapaswa kufanya maandalizi ya titration kuelekea kule ambapo tunaenda kukutana na examination. Topic ya pili ni chemical kinetics and equilibrium, na tutaangalia factors affecting rate of chemical reaction. How many factors? Zipo nyingi, but in practicals the main we are going to deal with concentration and the temperature. Addition tunaweza kukutana pia na surface area, catalyst, So just make preparations on those topics, chemical kinetics and equilibrium. Ni vitu muhimu, just tafuta maswali ambayo unaweza kujiandaa, lakini vile vile utaweza kuwasiliana nami tuweze kupata maswali ambayo utaweza kufanya maandalizi. Lakini pia kama unahitaji zaidi, kuna kitabu ambacho kipo cha maswali na majibu au experiment with solutions, kiko analyzed vizuri, na ukikipata hicho basi utakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya maandalizi ya kutosha kwa miezi ambayo imebaki. Then another topic, qualitative analysis. Na hapa tutaenda kuona salt groups. Tumeweka katika groups, kuna nitrates group la kwanza, compound ambazo ni nitrates compound. The first, just understand the analysis of zinc carbonate. Zinc carbonate ni salt. Sasa namna ya kupata analysis hii pia tunaandaa maswali ambayo wataonesha how to make analysis report, qualitative report for zinc nitrate. Another compound, copper nitrate, ni miongoni mwa salt ambao unapaswa kufanya maandalizi na uweze kujiweka katika nafasi nzuri kabisa. And then we have another compound, we have a calcium nitrate. Calcium nitrate, what is the color, what is the texture? You have to understand this. And then another compound groups, we have sulfates. So for nitrates, we have zinc, copper, and calcium. That is for nitrates. So sulfate, we have sulfate, ferrous sulfate or iron 2 sulfate. We have ammonium sulfate. Ammonium sulfate ni compound ambayo unapaswa kufanya maandalizi kujua namna ya kuandika report from the appearance up to the confirmatory test. Another compound, you have copper sulfate, copper 2 sulfate. And then another groups, we have chloride. Chlorides, we have and the carbonate, we have chloride and carbonate. So for zinc chloride, you have to understood that is compound for chloride. And then we have ammonium chloride. Then we have sodium chloride. Carbonate, we have copper carbonate. We have sodium carbonate. Then the last we have sodium hydrogen carbonate. Ni miongoni mwa compound ambazo unaweza ukapewa uweze kufanya analysis ya maswali. Kwa hiyo hakikisha unajua kuandika report kutoka mwanzo hadi mwisho. Lakini pia ukihitaji nitakuelekeza namna ya kuandika report ya qualitative analysis kwa uhakika na kwa wepesi kabisa kupitia vipindi vyetu. Na hii ni chemistry, tumeweza kuanza na biology na hii ni chemistry. Tunaenda kukuonesha pia katika kipindi kingine tukiwa na uhai, pia tukipata muda tutaenda kuona ni maeneo gani ambayo unapaswa kuconcentrate katika physics practical. Sasa kwa haya machache ambayo nimekueleza ni ya muhimu sana, yazingatie, yafanyie kazi. Nadhani utakuwa na maandalizi bora katika mitihani yetu ambayo ipo mbele yetu. Hakikisha ikija kufika sasa wiki ya mwisho uwe katika ubora ili uweze kupunguza pressure na uwe katika kufanya mtihani wako kwa utulivu, kwa uhakika, na hatimaye uweze kufanya vizuri kwa marks ambazo zinahitajika. Nadhani ndoto yako itakuwa imetimia. Shukrani sana kwa muda huu na nikukaribisha katika kipindi kingine. Uwe na maandalizi mema.